الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah kwa rehma zake ametukusanya kwa mara nyingine katika Masjidu Zainil Abidin. Tumekusanyika hapa kwa madhumuni yale yale ya kutekeleza miongoni mwa mambo mengine, mambo aliyoyawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad. Na miongoni mwa mambo aliyoyawajibisha Allah kwa ummati Muhammad ni suala zima la kusoma. Suala zima la kusoma limekuja katika Qur'ani, limekuja katika hadithi za Bwana Mtume zilizo sahihi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikia kutuagiza ummati wake, akatwambia utulubul ilma walau bisin, nendeni mukatafute ilmu hata kama mtalazimika kwenda China. Kwa wakati huo na kwa kuzingatia usafiri, ilikuwa China ni mbali sana. Lakini pamoja na yote hayo, Mtume aliwaamrisha maswahaba zake na Waislamu kwa ujumla kwamba ilmu ni kitu kitukufu, na kwa maana hiyo hakipatikani kiurahisi. Kwa hivyo popote itakapokuwa ni wajibu wa Waislamu kuifuata ilmu hiyo. Na tunapozungumza ilmu, karibu maisha yetu yote ni ilmu. Lakini hapa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anakusudia kwanza ilmu ya kumtambua Allah subhana, na namna gani ya kuweza kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Baada ya hapo, anayetaka kusoma urubani mwache asome, anayetaka kuwa kapteni mwache asome, anayetaka kuwa daktari bingwa mwache asome, anayetaka kuwa muhasibu mwache asome. Lakini kwanza kila mmoja wetu anatakiwa kusoma kumjua nani Mola wake na kujitambua yeye ni nani, na hapa duniani amefika fikaje, na atambue kwamba je, safari yake ndiyo imemalizia hapa au safari yake inaendelea? Na kama safari yake inaendelea, je, anatakiwa anakokwenda kuchukua zawadi hapa au uko anakokwenda atakuta maandalizi yote yamekamilika? Hiyo ndo tunayoizungumza, ilmu aliyotuagiza Bwana Mtume tukaitafute hata kama itakuwa umbali wake kwa wakati huo kama China. Bado tunaendelea katika kitabu Nikahi, wanadarsa, bado tunaendelea katika kitabu Nikahi. Wiki iliyotangulia tulikuwa katika kitabu Radhai, Na leo kwa taufiki ya Allah tutaingia katika babu nafakati. Babu nafakati katika Bulughul Maram cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani. Bulughul Marami ni kitabu ambacho muallifu wake amekusanya hadithi mbalimbali, lakini sehemu kubwa za hadithi za kitabu hichi kinahusiana na masuala ya sheria. Kwa hivyo ni moja ya vitabu vya fiqhi ambavyo kila Muislamu anayetaka kutekeleza ibada yake kwa uhakika basi asikose katika vitabu vya hadithi Bulughul Maram au Umdatul Ahkam. Tuko katika babu nafakati. Mlango utaelezea masala mazima ya vyakula. Nafakati ni vyakula, na tukizungumza nafakati katika kitabu nikahi, tunataka kuona au kusomeshwa hivi wajibu wa kupeleka huduma za chakula ndani ya majumba yetu baina ya mke na mume ni wanani? Hivi wajibu wa kupeleka chakula kwa watoto wetu ndani ya nyumba ni wanani? Sheria yetu ya Kiislamu kama alivyotutangazia Allah katika Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha chochote. Na kwa uhakika dini yetu haikuacha chochote. Ikiwa inakwambia hata kuna dua ya kwenda chooni, hata inakwambia huko chooni utangulize mguu gani, hata inakwambia wakati wa kutoka utangulize mguu gani, hata inakwambia wakati wa kwenda shamba useme maneno gani, wakati wa kutoka nyumbani kwenda kazini useme maneno gani. Wallahi, dini yetu ni dini iliyokamilika na dini iliyo kama ilivyoelezwa iko katika fitra ya kila mmoja wetu. Fitrat Allah alladhi fatara an-nasa alaiha. Uislamu ni kama umbile fulani ambalo wanadamu wote wameumbiwa na umbile hilo. Kwa hivyo kama mwanadamu ataishi na vile alivyoelekeza Mwenyezi Mungu hapati tabu. Lakini ukiona dunia tunapata tabu leo, tunapambana kweli kweli, ni kwa sababu tumeacha fitratuna, umbile letu, tumeacha maumbile yetu. Mtu anataka kulala, mtu anataka kusoma, mtu anataka kwenda shamba. Tumeacha haya yote, ndiyo maana tunapambana katika dunia na hatufanikiwi, kwa sababu tumeacha fitra. Tayib, kwa hivyo tuko babu nafakati. Nafakati ni suala la kisheria. Nafakati ni suala la kisheria. Tukizungumza suala la kisheria, kwa maana hiya kifayatun man yamunuhu ta'aman wa maskanan wa tawabi'ahuma. Kisheria ni jambo la kuchukua dhamana ya kumtosheleza mke au mtoto, man yamunuhu ta'aman, kuanzia chakula, wa maskanan, na mahala pa kuishi, watawabiahuma, na vile vinavyofuatia vitu viwili hivi. Wanafakatu asnafun, na haya masala ya chakula yamegawika katika mbea nyingi. Wanafakatu, na masala ya chakula, asnafun, yamegawika katika mbea nyingi. Kwanza kuna nafakatu zaujati, wajibu wa mume wa kutekeleza chakula kwa wake zake, akiwa mmoja Wajibu wa chakula ni wa mume. Akiwa wawili, wajibu wa chakula ni wa mume. Wakiwa watatu, wajibu wa chakula ni wa mume. Hal kadhalika wakiwa wanne, anayewajibika kuleta chakula nyumbani ni mume. Lakini kipengele cha pili katika asnaf nafaqatul aqaribi, kuna wajibu wa chakula kwa wazazi, baba, mama. Mtu anapokuwa na uwezo na wazazi wake wakawa hali imeshashuka, huyu mtoto anawajibika kuwahudumia wazazi wake. Lakini tatu, kuna nafaqatul aqaribi, chakula cha ndugu. Kuna kaka yako, kuna dada yako, hali yake imekuwa dhoful hali, na wewe Mwenyezi Mungu amekukirimu wasaa, basi vile vile unawajibika hawa nao kuwasaidia, kama alivyotuambia Subhanahu wa Ta'ala, wa ati dhal qurba haqqahu. Dhal qurba, na yeye ana haki yake na wewe unawajibika. Lakini vile vile kuna nafaqatul mamaliki, vyakula vya kupewa watumwa. Kama mtu amekirimiwa na Allah kuwa anamiliki watumwa, na hili kwa wakati huo au kwa wakati itakapokuwa wamepatikana watumwa, basi huyo anayemiliki watumwa ndio anayewajibika kuwapatia chakula watumwa wake, kuwapatia mavazi watumwa wake, kuwapatia pakuishi watumwa wake. Min raqiqin, kama vile watumwa wa hayawanin, na hata wanyama. Kama mtu ameamua kufuga paka, kama mtu ameamua kufuga mbwa, kama mtu ameamua kufuga ng'ombe, anawajibika ahakikishe wanyama hawa wanapata chakula cha kutosha. Sio tu mie ninafuga paka, lakini anapokula paka huyo hupajui. Sio tu mimi ninafuga mbwa, lakini mbwa huyo anapokula hupajui. Sio mimi tu ninafuga mbuzi, lakini mbuzi huyo anapokula hupajui. Wewe mwenye kumiliki mifugo hiyo unawajibika wanyama hawa kuwapatia chakula. Wanafakatu, na suala hili la chakula thabitatun bil kitabi, limethibiti hasa kwa Qur'ani tukufu. Subhanahu wa ta'ala anaagiza liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, yule aliye na uwezo maisha yake Mwenyezi Mungu ameyafanya mepesi, basi na awahudumie hawa waliotajwa katika ile hali ya mtu mwenye wepesi wa maisha. Sio Mungu kampa neema alafu hawa waliowajibikiwa kuwahudumia akawa anawadhalilisha, anawapelekea chakula wakati sio, atakuwa anakwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Akaendelea kusema waman qudira alaihi rizquhu, na hata yule aliye maskini faliyunfiq mimma atahu Allahu, bado anawajibika kuihudumia familia yake, mke na wakeze, kwa kulingana na kile alichopewa na Mola wake. Sayajalu Allahu ba'da usrin yusra. Kuna kuwajibu wa kuvumilia tu, mke akivumilia na mume akisubiri, Mwenyezi Mungu baada ya siku atakuja kuwafanyia wepesi katika mapato yao. Suala hili la nafakati pia limethibiti katika hadithi za Bwana Mtume nyingi tu, lakini miongoni mwa hadithi hizo kwa yule ambaye alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Bwana Mtume, namshukuru Allah kwamba Mwenyezi Mungu amenipa neema na nimewajibishiwa kutoa huduma, lakini nianze kwa nani?
Mtume akamwambia yule swahaba, ibda biman taulu, katika hili anza kwa yule ambaye wewe unawajibika na kulazimika kutoa huduma kwake. Na mtu akioa huwa anaanza kwa mkewe bila shaka na watoto wake. Lakini wa ajmaa alulamau, wamekubaliana wanawazuoni ala wujubiha fil jumla, kwamba kuihudumia familia ni suala la wajibu. Kwa hivyo mtu kuitelekeza familia yake, iwe mkewe, iwe watoto wake, iwe wazazi wake, aelewe anakwenda kinyume na amri ya Mola wake. Na mwenye kwenda kinyume na amri ya Mola, maana yake huyo mtu ameasi. Wa man yaasi llaha, mtu yoyote ambaye atathubutu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, aelewe maneno ya Mungu yanamalizia kwamba huyo mtu atapambana na adhabu kali. Ili lifahamike, na sisi ndiyo waume na sisi ndiyo watoto. Kuna watoto tumezaa na wake tuliowaacha, watoto hao tumewatelekeza, watoto hao hatuwajali, hatujui wamekula nini, hatujui wanavaa nini. Tuelewe hilo, tutakwenda kulijibu mbele za Allah subhana. Tuna wazazi wetu, hali zao tunazijua, walipata tabu kutusomesha kwa shida na raha. Alhamdulillahi, Mungu ametupatia vibarua, lakini tumeoa. Sasa hivi wale wazazi wetu wamekuwa hawana nafasi hata ya kuwapelekea sukari robo kilo, kwa sababu tuna wake na hao wake ndio wenye mamlaka ya kusema sukari yapelekewe nani au doti ya kanga apelekewe nani. Hilo ni kosa kubwa sana. Tunawajibika kuwapelekea haki wale wanaostahiki haki ambao Allah ametuwajibishia. Tayib, katika mlango huu hadithi yetu ya kwanza ni hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema Mama Aisha, Allah amuie radhi, dakhalat Hindu bintu Utubata, aliingia nyumbani au alikuja nyumbani Bibi Hindu. Bibi Hindu alikwenda nyumbani kwa Mama Aisha bintu Utubata. Bibi huyu mraatu Abi Sufiana, huyu alikuwa mke tuseme kwa sasa wa sahaba mashuhuri na maarufu Abu Sufyan. Alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, Mama Hindu akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna aba Sufiana, hakika ya baba yake Sufiani, rajulun shahihun, kwa kweli ni mtu bakhili mno. Huyu mume wangu ni mtu bakhili, shahihun, kwa ubakhili wake, la yu'tini minan nafaqati, hanipi mimi katika chakula au huduma, ma yakfini, cha kunitosha mimi mwenyewe, wa yakfi bania, na cha kuwatosha watoto wangu. Kwa kweli anaondoka nyumbani, anaacha huduma, shida sana, hazitoshi, ila isipokuwa tutatosheka sisi, ma akhadhtu, kwa kile ambacho mimi nitakichukua. Ma akhadhtu, tunatosheka na kile ambacho akhadhtu, mimi nimekichukua, mimalihi, kutokana na mali yake, bighairi ilmihi, lakini yeye mwenyewe hajui.
Anachotuachia ni kidogo, hakinitoshi mimi peke yangu wala hakiwatoshi watoto wangu. Ya Rasulallahi, ili tuweze kutosheka na huduma za nyumbani, mimi huwa naingia katika suruali zake au naingia katika makoti yake, nikasachi, nakuta mapesa nachukua, lakini mume wangu hajui na wala siji kumwambia kwamba mimi niliangalia katika suruali yako nikakuta pesa nimechukua 500. Katika lugha nyepesi kama anaiba vile, eh? Fahal alayya fi dhalika min junahi, je, katika hili ambalo nimekuwa nikilifanya kuna dhambi yoyote? Kwa kuwa mimi mume wangu hajui, naingia katika kesi ya kuwa mimi mwizi, isiwe nikaona kwamba ninachokifanya ni jambo linalokubalika kisheria, kumbe mimi na watoto wangu tunafanya makosa, tunakula moto. Ya Rasulallah, ujio wangu nimekuja kuliuliza hili. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu mama Hindu, khudhi min malihi, endelea kuchukua katika mali zake mumeo Abu Sufyan, lakini fanya hivyo bil maarufi, usichukue tena kwa fujo, kwa sababu Mtume ameshatoa fatwa, ikawa unachukua na kupeleka kwa mama yako, unachukua ukapeleka kwa baba yako. Hapana, chukua bil maarufi, ma yakfiki wa yakfi baniki, cha kukutosha wewe na kuwatosha watoto wako. Kwa hivyo hadithi inatufahamisha kama mume uwezo atakuwa nao, lakini mume huyu huduma zake ikawa anaziminya kweli kweli, anaondoka nyumbani kwa leo, nyumba ina watoto kuanzia asubuhi mpaka baba akirudi akute chakula, lakini kaacha 5,000. Unaweza ukashangaa 5,000 mama atumieje? Mapembe peke yake siku hizi kilo 2,000. Ajaban! Ukija katika nazi 1,500. Ya salam! Ukienda katika tonge kwa tonge kuna 2,000 ndio linajaa katika kiganja cha mkono. Subhanallah! Nenda katika mkaa kipimo cha shilingi 1,000, huo wali ukiwahi kukauka apendaye Allah subhana. Kinyume na hivyo mkaa utakuwa umemaliza, wali haujafunikwa. Wewe unamuachia 5,000, na kuna watoto hawapungui 5, 6, na kuna wengine wanataka wende skuli na wapewe japo 200. Hebu piga hisabu wewe baba mwenyewe, utaona mama unamfanya awe muhasibu bila ya kwenda chuo. Shafahamu eh? Unamfanya awe muhasibu bila ya kwenda chuo, lakini hata hivyo unaumiza kichwa chake. Basi anapewa haki na sheria ya dini yetu. Kama utakuwa kuna vipesa unaviweka, anayo haki ya kuchomoa 5,000 nyingine akakamilisha masurufu bila ya kufanya nini? Israfu. Hiyo ni haki yake. Tumefahamiana kupitia hadithi hii. Akhadha ulamau min hadha alhadithi ahkaman kathira, wanawazuoni katika hadithi hii wamechukua hukumu nyingi. Sanushiru ila baadhiha bima yali, tutaashiria baadhi ya hukumu hizo kwa yafuatayo. Jambo la kwanza wanawazuoni wanalolipata kupitia hadithi hii, ujubu nafakati zaujati wal auladi, mume anawajibika apigane kufa na kupona, aende mashariki na magharibi, lakini ahakikishe mke anakula na watoto wanakula.
Wa annahu yahtasu biha al-abu, na hicho chakula anahusika baba. Hata kama umemuoa mke mathalan ana ajira na kazi yake, huwezi ukamlazimisha kwa kumwambia mie naacha 5,000, kama haikutosha utaongeza wewe. Si kazi yake. Akitaka kuongeza kwa njia ya kukusaidia mawadda na mahaba, hakuna ubaya, lakini hana wajibu yeye wa kuleta chochote katika nyumba ya mumewe. Hatusemi wasitusaidie, tunasema hawana wajibu. Ni vitu viwili tofauti, eh? Tayib, hilo jambo la kwanza. Jambo la kwanza, ujubu nafakati zaujati wal auladi wa annahu yahtasu biha al-abu fala tusharikuhu al-ummu fiha. Katika hili baba hashirikiani na yule ahali wake, eh? Wala ghairuha, wala hashirikiani na mtu mwingine minal aqaribi, katika jamaa zake wa karibu. Baba hahusiki na chakula cha mkwewe, eh? Tumefahamiana. Jambo la pili, annafakatu, hicho chakula cha kupewa mke, tukaddaru, kinakadiriwa na sheria, bihali zauji wa hali lmunfiqi, na hali ya huyu mume na hali ya huyu mtoaji, min haithu lghina, kulingana na uwezo alionao, walfaqiri, na ufakiri, wa wasati lhali, na kuwa yuko hali ya kati na kati. Ukienda katika kitabu cha Ghaya, kitabu cha Ghaya wa Taqrib, unasomeshwa mlango huu. Mume ambaye yuko na yusur atampa chakula mkewe katika kila siku mudaini, vibaba viwili. Vibaba viwili vipate na kuni, vibaba viwili vipate na nazi, vibaba viwili vipate kitoweo kile wanachokula wale watu wenye neema na uwezo. Ikiwa mume hali yake iko chini, ampatie mkewe kibaba kimoja cha chakula na vinavyoambatana na huduma za kupika ule kibaba kimoja na kitoeleo chake na mkaa wake na kadhalika. Hivi vibaba viwili ni vya mke peke yake, hichi kibaba kimoja ni cha mke peke yake. Na mume akiwa mtu wa kati na kati, anawajibika kumpatia mkewe kibaba kimoja na nusu. Hichi kibaba na nusu kipate haki zake mpaka kifike ubwabwa kuitwa au wali. Tumefahamiana, eh? Sasa kama una mtoto mmoja katika hivi vibaba viwili hayumo. Kama una watoto watatu katika hivi vibaba viwili hayumo. Huyu mke peke yake, hizo ndiyo haki zake. Sasa kama una watoto pia utafute vibaba vingine vya kuwalisha watoto wako. Tumefahamiana? Kwani hawa ahali zetu wakati mwingine wanapata tabu ni kwa sababu ya kutokuisoma dini yao wakajua sheria. Kwa kweli wanawake wamependelewa sana katika sheria. Sheria imewabeba sana wanawake, lakini kwa sababu ya kutokujua wakati mwingine hujibebesha mizigo. Kama ninavyosema siku zote, mtu anapewa talaka na mumewe kwa sababu tu huko kayaona machangudoa. Yule mke anajidai kuvimba na kuchukua ari, mi madamu umeniacha wanangu sikuachia hata mmoja. Unajibebesha zigo la nini? Usijibebeshe zigo, mwachie mwenyewe watoto saba aliyokuzalisha. Kesho atakuja kukutafuta kwenu Maungani. Umefahamu? Watoto saba unafikiri wakiamka mwingine anataka akanawishwe, hajazoea kumnawisha mtoto wa kike, anaanzaje? Apitishe kidole, afanye vipi? Umefahamu eh?
Atamfata tu maungani ili kumrejesha aje kuhudumia watoto, lakini ajifanya kuvimba. Na ukichukua watoto mwanamama, baba ndio apiti kabisa, anakwenda kutafuta kichinchiri kingine akizalishe. Tumefahamiana? Jambo la tatu, inna nafaqata takunu bil ma'rufi, hili suala la chakula liwe kwa wema, isiwe mwanamke asimbuliwe. Kwenu ulikuwa unakula hivyo, kwenu ulikuwa unavaa hivyo, uliwahi kulala nyuma chini na taizwe, ulikwenda kumchukua, na haya ni majukumu yako. Kumsimanga mwanamke ni haramu na utapata moto wa Allah subhana, kwa sababu unakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ni sehemu ya hutuba tunapoozeshana, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan. Jambo la nne, inna man wajabati alaihi nafaqatu, yule aliyewajibikiwa juu yake kutoa chakula, falam yunfiq shuhan, ikawa hakukitoa kile chakula si kwa sababu hana uwezo, isipokuwa ni bakhili, fa innahu yu'khadhu min malihi, patachukuliwa kutoka katika mali yake, walau bighairi ilmihi, hata kama mwenyewe hajui, liannaha nafaqatun wajibatun alaihi, kwa sababu kinachochukuliwa ni chakula kilichokuwa ni wajibu juu yake mume. Wa minhu, katika tunayoyasoma jambo la tano, anna almutawalliya ala amrin min alumuri yurja'u fi taqdirihi ilaihi, yule msimamiaji wa mambo ndiyo atakayerejewa katika kukadiria masala, mume huyu ampe nini mkewe, mke huyu anastahiki apate nini. Liannahu mu'tamanun falahu alwilayatu ala dhalika. Jambo la sita, ikhtalafa alulamau ala amri nabii lihindi, hii amri ya Bwana Mtume kwa huyu Hindi wamekhitalifiana wanawazuoni, anta akhudha min mali zaujiha, kule kuruhusiwa kuchukua kwa mumewe mali ilikuwa hukumun, hii ilikuwa hukumu, fayakunu min babi lhukmi ala alghalib am annaha fatwa, au ilikuwa ni fatwa. Fatwa na hukumu ni vitu mbalimbali. Kadhi nafasi yake ni hukumu, mufti nafasi yake ni kutoa fatwa. Inaweza ikawa fatwa ya jambo lile aswahi kabisa ikawa ni hii, lakini kadhi kwa kupitisha hukumu kwa maslahi akahukumu tofauti na ile kauli asahi, akachukua kauli sahihi. Tumefahamiana eh? Unaweza ukenda kwa mufti akatoa fatwa juu ya jambo moja likawa lina fatwa 4 5. Mahanafi wamesema hivi, Mashafii wamesema hivi, Mahambali wamesema hivi, Maliki wamesema hivi, lakini Ibadhi wanasema hivi. Sawa eh? Zikawa fatwa mbalimbali. Sasa fatwa hizi kadhi ataiangalia iliyo na maslahi katika eneo ambalo wao wanaishi. Sawa. Kwa hivyo hilo tulielewe vile vile. Qala alulamau inna hadhihi alqissa, kisa hichi mutaraddidatun baina kauniha fatiyan, baina ya kuwa ilikuwa ni fatwa, wa baina kauniha hukuman, na baina ya kuwa hii ilikuwa ni hukumu. Wa kaunuha fatiyan, lakini kuwa hii ilikuwa ni fatwa aqrabu, ndiyo ya karibu zaidi, liannahu lam yutalibuha bibayinatin, kwa sababu huyu mama alipoleta kesi hakutakiwa ushahidi. Ili iwe hukumu ni lazima palitakiwa uje nini? Ushahidi.
Lakini Mtume ametoa fatwa. Kwa hivyo fatwa haitaki nini? Ushahidi. Tumefahamiana eh? Tofauti ya hukumu na fatwa. Kwa hivyo wanazuoni wanasema maelezo haya kwa sehemu kubwa ilikuwa ni nini? Fatwa. Hakumtaka ushahidi, wala stahlafaha, wala hakumuapisha. Sawa. Wa Abu Sufiani fil baladi, na Abu Sufiani alikuwa katika mji huu, lam yaghib anhu, hakuwa mbali. Walhukmu la yakunu illa bihudhuri lkhasmaini kilaihima, katika hukumu ni lazima wapatikane wote waliotofautiana, eh? Kila mmoja atoe maelezo yake, alafu kadhi ayapime maelezo yale, nani aliyo katika haki. Sawa. Daudi walikuja wagomvi wawili wote, mmoja alipotoa maelezo akayaona kwa maelezo haya huyu dhalimu huyu, eh? Akaanza kutoa hukumu kabla ya kusikiliza upande wa pili. Baada ya kujibu kutoa hukumu Daudi alayhi salam, vijana wale wameshikana mkono wanakwenda zao. Daudi anasema kweli ya watu wagomvi hao, mboni mimi nimetoa hukumu alafu wanaondoka wamepeana. Ushafahamu eh? Ndio ile fakharra rakian wa anaba, akaporomoka kumsujudia Allah, akasema lipo jambo. Ndio Mungu akamwambia, ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adl. Inapokuja kesi wasikilize wote watu, alafu ujiridhishe, huyu kwa maelezo aliyotoa na ushahidi aliyotoa, huyu yuko katika haki. Sawa, sisi ni mababa humu, tumeozesha mabinti zetu. Sisi ni makaka humu, tumeozesha dada zetu. Kwa hivyo dada anapoleta kesi nyumbani, tusimsikilize dada peke yake, tukapeleka fuso kwenda kuchukua vyombo kwa maneno tu yaliyotoka kwa dada. Tumwite kwanza shemeji. Dada, umesema 1 2 3. Shemeji, dada alikuja akasema 1 2 3. Wewe haya aliyoyasema unayathibitisha, unayakanusha? Na kama unayakanusha, yepi? Tumefahamiana eh? Sahihi. Kwa hivyo yako mengi katika mlango huu ambao yanapasa tuyasome, isipokuwa muda utatumalizia katika hili eh? Miongoni mwa mambo hayo muhimu hapa tusije tukaliacha ni suala, huyu mke amekuja kwa Bwana Mtume kasema wakati mumewe hayupo eh? Ni kama kwamba kafanya nini? Kamsengenya. Je, mtu kuchukua maneno kuyapeleka kwa shekhe au kwa kadhi kwenda kulalamika kuhusiana na masala ya mumewe ni kosa? Amemsengenya? Hakumsengenya, kwa sababu amelipeleka suala mahala pake ili apate kuitwa huyo mume, maamuzi yapate kupatikana. Tumefahamiana? Tayeb. Hadithi yetu ya pili, wa an Tariqi al-Muharibi radhiyallahu anhu qala, anasema qadimna al-Madina, tulifika Madina, fa idha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam qaimun ala al-mimbar, ukitahamaki Bwana Mtume amesimama katika mimbari yake tukufu, ya khatubu nnasa, alikuwa akiwahutubia watu. Wayaqul, na katika jumla ya maneno aliyoyasema alisema, yadul mu'ti al-ulya, mkono wa mtoaji ni ule wa juu. Yadul mu'ti, mkono wa mwenye kutoa, al-ulya, ule wa juu. Yani mwenye kutoa siku zote mkono wake unakuwa uko juu. Na hata sisi tunapomuomba Allah tunamuomba kwa mikono yetu kuielekeza juu, ili Allah subhana atie baraka zake na neema zake. Kama unaona kwani kinaingia nini, ukiomba ukaweka hivi, panaingia baraka, panaingia baraka.
Panaingia kheri, na ndiyo maana kheri zile tunakwenda kuzipangusa katika uso, kwa sababu ndiyo mahala patukufu. Basi zile kheri na baraka ziwe ziko usoni. Usifikiri unapangusa hakuna kitu, eh? Unakuwa na imani zimeshaingia baraka, ndiyo unajipangusia. Mwingine ndio utamuona mpaka anapangusa mikononi. Tumefahamiana? Tayeb. Wabdaa biman taulu, na siku zote unapotaka wewe kutoa huduma, basi anza kwa yule mtu ambaye umekalifishwa na sheria wewe umuhudumie, kama vile mke, watoto, sawa eh? Ahlul baiti, watu wa nyumbani. Tumefahamiana. Wa man yamunuhul insan, na kila yule ambaye mwanadamu anawajibika amuhudumie. Wabadaa biman taulu ummaka, mama yako, wa abaka, baba yako, wa ukhtaka, dada yako, wa akhaka, ndugu yako, thumma adnaka fa adnaka, kisha tena kila anayekaribia, kila atakayefuata anayemkaribia yeye, eh? Lakini huu ndio utaratibu wa kutoa. Kwanza awe mama, eh? Hapa tumeondoka katika suala la mke na mume, tumefahamiana. Wewe kama unawajibika kuwahudumia watu wa familia, basi wa kwanza awe mama, sawa? Nani? Mama, ummaka, alafu wa abaka, baba yako. Pamoja na kwamba ummaka wa abaka imekuja katika atfu ya wau, na atfu ya wau haionyeshi takdim, lakini kuna hadithi nyingine itakuja ndiyo itakayotufahamisha kumbe huyu mama hapa pia imekusudiwa ndiyo atangulizwe. Tumefahamiana? Ummaka wa abaka wa ukhtaka wa akhaka, alafu umemwangalia mama akaja baba, alafu dada, mtu mwanamke ni wa kusaidiwa mwanzo, hata kama kaolewa, lakini unaiona ndoa yake, shemeji yako hali zake kidogo si nzuri, msaidie. Chukua mtoto wa dada yako umlee, jambo ambalo kwa sasa limekosekana hilo, eh? Kila mtu na nundu yake, hata kama haiwezi itabidi hivyo hivyo abururuke nayo. Hakuna yale malezi ya wazee wetu hapo nyuma, unakwenda kulelewa kwa shangazi, unakwenda kulelewa kwa kaka mkubwa, unakwenda kulelewa kwa mama mdogo. Sasa hivi hayo hayapo, hayapo Waislamu. Kayabadilisha nani? Allahu a'lam. Wa ukhtaka wa akhaka thumma adnaka adnaka, eh? Tumefahamiana. Hadithi yetu inayofuata ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lilmamluki, kwa yule mtumwa anayemilikiwa, taamuhu, chakula chake kinawajibika kwa mwenye kummiliki, wa kiswatuhu, nguo zake, kivazi chake kinawajibika kwa mwenye kummiliki. Tena pamoja na kwamba kuwa ni mtumwa, pamoja na kwamba una ng'ombe wa gari, wala yukallafu minal amali illa ma yutiqu. Sheria inasema hata kama huyo mtumwa, hata kama mfanyakazi wa kawaida ndani ya nyumba, asikalifishwe kufanya kazi isipokuwa anazoziweza. Hata huyo ng'ombe wa gari la ng'ombe asikalifishwe kufanya kazi ambazo haziwezi. Kimsingi umbile la kibinadamu au umbile la Mwenyezi Mungu, wakati wa mchana ni wakati wa kufanya kazi, Wakati wa usiku ni wakati wa kupumzika. Kwa hivyo hata ng'ombe, kumvisha gari la ng'ombe kuanzia saa 5 usiku kuiba michanga ni kumdhulumu huyo ng'ombe, kumfanyia jambo ambalo haliwezi, anataka apumzike. Na angalau ingelikuwa anatumwa usiku, ikifika mchana analetewa chakula cha kutosha, hendi popote anapumzika, ingelikuwa afadhali. Kwa hivyo ng'ombe, mtumwa, wote hawa wapewe chakula, wapewe mavazi, lakini hata kazi wanazopewa iwe kazi wanazoziweza. Humo majumbani mwetu kuna watoto wanaitwa madada wa kazi. Hawa watoto kwa kweli wananyanyaswa na wanateswa na wanadhalilishwa. Watoto hao wanaweza wakaamshwa saa 10, maji ya kukoga mume aliyekutana na mkewe usiku ayainjike dada wa kazi, ayabebe yeye kuyapeleka chooni, ayazimue yeye ndio ajue haya maji ya kukoga bosi. Sijui huyu mke hata ana kazi gani, maana itafika mpaka kitandani amwambie aje kutandika yeye. Na baba wa nyumba akijua vitu vizuri vizuri hivi vinafanywa na dada wa kazi, anaweza akabadilisha, sio? Si upatikanaga mchezo akaonekana mchezaji kwamba leo game haikumkubali, sio? Akatolewa hata dakika 20 tu, akaambiwa itabidi utupishe, achukue nafasi yako mtu mwingine. Sasa mchezo kama hii inaweza ikapelekea mke akapoteza nafasi yake, lakini wenyewe hawajui maskini. Kwa nini hawa wanyama au hawa watumwa lazima tuishi nao kwa kuwaonea huruma? Mtume anasema hum ikhwanukum, hao ni ndugu zenu. Ja'alahumullahu tahta aidikum, Mungu amewafanya wawe chini ya mikono yenu. Fa'atimuhum, walisheni mimma taakulun, mfanyakazi asile mifupa, asile makombo, mule ale kile mnachokula, eh? Wa albisuhum mimma talbisun, wavisheni vile mnavovaa nyinyi. Wala tukallifuhum ma yughalibuhum, musiwakalifishe kufanya mambo wasioyaweza. Fa in kallaftumuhum, mkiwakalifisha kufanya mambo mazito, fa ainuhum, na nyie mabosi msaidie. Shafahamu? Basi ajabu kwa watu wengine wana nafasi kubwa hivyo, hatutaki kutaja majina siku hizi tena tunaogopa. Umefahamu eh? Wakubwa hivyo, wana nafasi kubwa hivyo, mpaka kisheria yeye katafutiwa dereva, sio aendeshwe kisheria, hawezi kuruhusiwa kuendesha gari yeye mwenyewe. Basi ajabu kubwa, unaweza ukamuona dereva wake ameshuka katika gari na yeboyebo, yeye amekula suti kutoka UK, ana kiatu kinang'ara kweli kweli cha ngozi kutoka Italy, umefahamu? Hapa amekula yule shetani ananing'inia, umefahamu eh? Yeye ndio bosi, lakini dereva wake unaweza ukashangaa, huyu sio dereva kuendesha gari la milioni 200 eti. Umefahamu? Isiwe hivyo, hata katika sheria za kidunia hairuhusiwi. Inavyotakiwa dereva wa bosi afanane na yule bosi mwenyewe. Hata akija mtu mbaya akitaka kufanya ubaya asijue hapa bosi nani huyo mnayekusudia yani huyo wa kumdhuru yupi na wa kumwachia yupi. Umefahamu? Lakini mtu anakwenda na mfanyakazi wake, dereva wake sokoni, ananunua misamaki ya changu yeye, matungule susu nzima, ananunua mapweza, dereva wake anafanya miayo, anafungua buti tu kule nyuma anatia, alafu haya twende zetu nyumbani. Wewe mimi nikiwa ninajua gari linaingia shimoni na kuingiza. Umefahamu? Tayib. Hadithi yetu inayofuata, wa an Hakim ibn Muawiya al-Qushairi, hadithi ya bwana Hakim ibn Muawiya Al-Qushairi an abihi radhiyallahu anhuma qala, anasema qultu ya Rasulallah, ma haqqu zawjati ahadina, ana haki gani mke wa mmoja wetu? Yani mke wa mmoja wetu anastahiki kupata nini kutoka kwa mumewe? Ma haqqu zawjati ahadina alaihi, kwa mumewe ana haki gani? Qala, Mtume akasema haki ya mke kwa mumewe, antutiimaha, ni wewe kama ndio mume mwenyewe umlishe mkeo, idha taimta, ikiwa wewe mwenyewe unakula. Yaani mkeo uhakikishe ale kama wewe unakula, na uhakikishe anakula kile wewe unakula. Sawa? Tayib. Wataksuwaha, vile vile umvishe, idhaktasaita, wewe ukivaa. Kuna aibu kwa waume wengine, anaweza akawa yeye ana nguo nzuri nzuri mume, lakini mkewe yuko vururu, hajui nguo ya kutokea kwendea kliniki, wala hajui nguo ya kushindia ya kutokea ile jioni akakoga, lakini ye mwenyewe yuko vizuri. Hayo ni makosa. Avae mke bwana, Apendeze mke, na mke akivaa anakuwa hazeeki. Lakini mke kama havai, kama hapati upendo, kama hapati riziki ya kula, anaweza akawa bado mchanga sana, lakini wewe mwenyewe ukamchukia, ukamuona kama kwamba kashazeeka, kumbe ni wewe mwenyewe uliomzeesha. Tumefahamiana eh? Na hata wewe mume pia usipende kujitupatupa. Siku hizi kanzu zipo 7,000, 10,000. Jipangilie angalau kila mwisho wa mwezi upate kanzu moja, na wewe ukija mbele ya ahali wako asione haya kuelekeza wenzake, mume wangu huyo anakuja. Ushafahamu eh? Lakini uko chapi chapi, hujulikani, ndio ushakoga, na kukoga kwenyewe unakogea kitanda. Hiyo siku ya kukoga eh? Unakogea kitanda, manake unakoga baada ya swalati la isha, si unakogea kitanda we? Koga na we upendeze, ukae barazani, angalau na bibi na yeye akae na wewe bega kwa bega. Ushafahamu? Tena munaokotana chawa kama wanavyokuwa wale njiwa. Hakuna ubaya, mtu si mumewe mumewe. Mtu mumewe haishi naye kama mkwewe, wala mtu mkewe haishi naye kama mama yake. Wanacheza, wanachambuana chawa, wanakunana vipele, ndio mtu na mkewe. Sio tena anarudi huko hiyo Vespa baba yenu hiyo, kliki siku hizi kliki ya baba yenu hiyo, nyi watoto nyi. Na yeye mwenyewe tena utafikiri kapelekwa mahakamani, maana mahakamani usijikune. Na yeye tena ndio wewe tena umerudi pale, mfalme, chakula kiko wapi hapo? Hicho hicho. Isiwe hivyo bwana eh. Tayib, wa an Jabir radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama fi hadithi alhaji, katika hadithi iliyokuwa ikizungumzia masala ya hija, bitulihi, kwa urefu wake, hiyo hadithi ndefu eh. Qala, Mtume alisema fi dhikri nisai, alipowataja wanawake akasema walahunna alaikum, wanastahiki hao wake juu lenu, rizquhunna, chakula chao, wakiswatuhunna, na kivazi chao, bilmaarufi, tena haya yafanyike kwa wema na ihsani. Sawa. Katika Suratu Nisai aya mashuhur, arrijalu qawwamuna ala nisai. Kwa nini? Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim.
Na sababu ya kile ambacho wanakitoa katika mali zao. Kwa hivyo lazima waume wapewe uongozi. Wa an Abdillahi ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema, kafa bilmar'i ithman, inatosha kwa mtu kupata dhambi, inamtosha mtu kupata dhambi, si kwa kuto kufanya amali kubwa inaonekana kubwa, bali an yudhayia man yakutu, inatosha mtu kuandikiwa dhambi kwa kumnyongeshea huduma yule aliyewajibika kumuhudumia. Una watoto wako umewatelekeza, huwapelekei chakula, kila siku inayokwenda kwa Allah unapata dhambi. Na hili tunawakumbusha sana, kwa sababu siku hizi sisi kuoa kumekuwa ni kwingi, lakini kuacha kumekuwa maradufu. Sawa, kumpata kijana kaoa mke kaishi naye miaka 20, 30, siku zetu hizi ni nadra sana. Anajisifu mtu, nimekaa naye siku nyingi sana mke wangu, miaka mingapi? 10. Ndio kakaa naye sana. Kumbe miaka 10 kule kwetu bara, bibi harusi alikuwa siku anaolewa huwa anatiwatiwa ufuta na mafuta. Ule ufuta ule unapakwa pakwa mafuta Alafu anarushiwa rushiwa. Sijui wenyewe walikuwa na maana gani. Sisi siku hizi. Sasa ule ufuta miaka 10 haujaanguka, yeye kashatoa talaka. Alafu anajisifu mke kakaa naye siku nyingi. Haiko hivyo. Tuvumilie tu mitihani, maisha, tuvumilie tu. Na kwa leo ukisha kupata watoto wawili watatu, itabidi tuvumilie, labda itakapokuwa tena limetokea suala la nushuz, kama kuisaliti ndoa yake, hayo tena masala mengine makubwa. Lakini tu mashelisheli haijaiva, lakini tu umerudi kitanda hakijatandikwa, mfundishe tu kutandika, atajua umuhimu wa kutandika huyo. Hilo ni jambo la kawaida. Fa innahunna khuliqna min adh-dhilai, Mtume anatuambia istausu bin nisa, tuhusiane kuwavumilia. Tumefahamiana? Zisiwe zikitoka talaka tu. Mtume amewaita watu wenye kuwachawacha, anawaita dhawaqina, watu wenye kuonjaonja. Hawapendi Mtume, hawapendi Mwenyezi Mungu, watu wenye kuonjaonja. Una miaka 30 ushaacha wake 7, basi wote wana tabia mbaya, wewe ndio una tabia nzuri, haingii akilini. Tumefahamiana eh? Tayib, kafa bilmar'i ithman an yudayyi'a man yaqutu, rawahu an-Nasa'i wa huwa inda Muslimin bilafdhin, katika riwaya ya Muslimu imekuja kwa tamko an yahbisa amman yamliku qutahu, kumzuilia mtu ambaye yeye anamiliki chakula chake. Tumesoma hadithi udhibati almar'atu fil hirra, kuna mwanamke ameadhibiwa kuhusu paka. Habasatha, alimfunga hata matat juan, mpaka yule paka akafa njaa. Fala hiya at'amatha, huyo mwanamke hakumlisha. Wala hiya arsalatha, wala hakumwachia. Taakulu min hasharati al-ardhi, akawa anakula vidudu vidudu vya ardhini, kwa kuwa kamfunga alafu akumpa chakula mpaka amekufa. Mtume anasema huyu mwanamke ataingia motoni kwa kosa hilo. Ikiwa paka mtu anakwenda motoni, je, kuwanyima chakula ahali zako, kuwanyima chakula watoto wako, unafikiri Mwenyezi Mungu atakupokeaje wewe?
Kuna watu wanawake wawili, watatu, wanne, lakini kwa mke wa nne hapeleki chakula isipokuwa siku anaokwenda kulala yeye. Kile chakula sio cha yule mke, kile chakula cha yule mume apate kukomalia kazi. Unajua kukomalia kule kwetu sie komalio, kile chakula kinachopikwa siku ya kulima ushirika ile. Huwa tunalima kwa ushirika watu 30, 40, tunakwenda kuvamia shamba moja, siku moja tunampatia shamba. Sasa hupika chakula yeye, ile inaitwa kukomalia kule kulima. Sasa na yeye analeta chakula kwa huyu mkewe kwa ajili ya komalio ya hiyo kazi inayotaka kufanywa. Umefahamu? Ukiwa na wake wanne, kila siku uhakikishe wamepata chai, kila siku uhakikishe wamepata kula, kila siku chakula cha mchana na cha usiku lazima wapate, na mavazi lazima wapate, na pakulala lazima wapate. Hata kama ulimuoa mke ana nyumba yake, mwisho akakwambia, unajua mume wangu, tafuta chumba tukapange. Kwa nini mke wangu, nyumba si hapa? Ah, nyumba yangu nataka kupangisha. Hana lawama eh? Nyumba yake kutaka kupangisha, akakwambia twende ukatafute chumba tukakae. Ni jukumu lako. Tunakwenda pamoja. Wa an Jabir radhiyallahu anhu yarfa'uhu, hadithi akiinyanyua anaifanya hadithi marfu, fil hamili, kuhusiana na mwanamke mwenye mimba, almutawaffa anha zawjuha, ambaye amefiwa na mumewe. Mwanamke ana mimba lakini mumewe mwenyewe amekufa. Qala, Mtume akasema huyu la nafaqata laha, huyu hana wajibu wa kupatiwa chakula. Si mwanamke akiwa na mimba mumewe anawajibika kumpa chakula, au sio? Sasa huyu kafiwa na huyo mume wenyewe, kamwacha na ujauzito. Hadithi ya Imam Muslim inasema la nafaqata laha, akhrajahu al-Baihaqi wa rijaluhu thiqatun, lakin qal almahfudhu, kinachozingatiwa katika hadithi hii wakfuhu, hii hadithi ni wakfu. Wa thabata nafyu nafaqa, lakini vile vile imethibiti kukanushika chakula fi hadithi Fatimata binti Qaisi kama taqaddama, kama ilivyotangulia huko eh? Lakini pamoja na kwamba hatuna wajibu wa kumpelekea chakula aliyekuwa mke wa kaka ambaye ni mjamzito, Mungu anatuambia wala tansaul fadila bainakum, ihsani isisahaulike, kabeba mtoto wa kaka yetu. Tumefahamiana eh? Aya ya Mungu inasema walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwaja wasiyatun li azwajihim mataan ila alhauli ghaira ikhrajin. Hii ilikuwa kabla ya masala ya mirathi eh? Tayib, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alyadu lulya, mkono ule wenye kutoa, khairum min alyadi sufla, ni bora kuliko mkono ule wenye kupokea. Mkono wenye kutoa ni bora kuliko mkono wa mwenye kupokea. Wayabdau ahadukum, na ataanza mmoja wenu katika kutoa kwake, biman yaulu, yule ambaye yeye anawajibika kumhudumia eh? Usijifanye mkarimu huko, lakini watoto wako nyumbani huku wana njaa. Ushafahamu eh? Kwanza uanze kwa watoto wako. Tumefahamiana? Anatufunza Nabii Allahi Ibrahim. Nabii Allahi Ibrahim alipoambiwa inni jailuka linnasi imama, si ndio? Yeye alisemaje? Wa min dhurriyati, ya Rabbi, neema hii isiishie kwangu na watoto wangu. Ushafahamu? Uko mahala pazuri, kuna kiajira kimetokea, mpenyeze mwanao, ili mradi awe na sifa bwana eh? Mpenyeze, hujafanya kosa.
Asiende kufanya kazi kwa cheti cha mtoto wa shangazi yake, eh? Umefahamu? Kuna watu wanalipwa humu kusoma, wamesoma wengine malipo ya usomaji wanapokea wengine. Huo mtihani. Kazini anaitwa Omari Salum, mtaani huku anaitwa Kasim Juma. Subhanallah. Tunakwenda eh? Tayib. Wayabda'u ahadukum biman ya'ud taqulu almar'atu, anayo haki mwanamke kusema at'imni, bwana mkubwa, nipe shea yangu ya chakula, au talikni, kama uwezi niruhusu. Mwanamke anayo haki ya kuvunja ndoa ikiwa mume kashindwa huduma. Tumefahamiana? Anayo haki ya kuvunja ndoa. Wa an Sa'id ibn al-Musayyib radhiyallahu anhu fi ar-rajuli la yajidu ma yunfiqu ala ahlihi, kwa mume ambaye hana uwezo wa kumhudumia mkewe. Qal, anasema jawabu yufarraqu bainahuma, basi patatenganishwa, ndoa iwe imemaliza. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur an Sufyan an Abi Zinadi qal qultu li Sa'id ibn al-Musayyab, nilimuuliza Saidi, haya uliyoyasema sunnatun, ndiyo mafunzo ya mtume haya? Faqala, akasema sunnatun. Sawa eh? Nayo kwambieni ni sunna ya mtume. Wa hadha mursalun qawiyun, na hii hadithi kwa upande wa mustalahul hadith ni hadithi mursal, lakini mursali yenye nguvu. Wa an Umar radhiyallahu anhu annahu kataba ila umara al-ajnadi, aliwapelekea makamanda wa majeshi barua eh? Umar tunajua alikuwa amiri almu'minina, sio? Baada ya kuondoka Sayyidina Abubakar. Kwa hivyo wakati ule majeshi yalikuwa yanakwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya vita kupambana na makafiri. Kwa hivyo akaandika barua kupeleka kwa viongozi wa majeshi, fi rijali, inawahusu wanaume, ghabu an nisaihim, waliokuwa mbali na wake zao, si wamekwenda vitani, sawa eh? Yuko huko miezi mitatu miezi minne, mke huku mumewe hayupo. Alitoa agizo la kusema an yaakhudhuhum, sawa eh? An yaakhudhuhum bi an yunfiqu au yutalliqu, kwamba wale makamanda wawachukulie hatua hao askari wao wawachukulie hatua bi an yunfiqu, kwamba watoe huduma huku kwa wake zao nyumbani au yutalliqu, au kama hawakuweza wawaache, kwa sababu hawa askari walikuwa na mishahara, lakini ikawa nyumbani huku huduma hazipatikani. Bila shaka mpaka Sayyidina Umar kuandika barua hii itakuwa wake wamekuja kwa Sayyidina Umar kuleta malalamiko. Kwa hivyo wachukuliwe hatua hawa. Hatua yenyewe wale makamanda wawaambie, bwana mkubwa, peleka huduma nyumbani, la huwezi, acha mke, sawa. Fa in talaku, hata kama wataamua kutoa talaka. Sasa wameamua kutoa talaka wale wanawajeshi vile vile basi baathu binafakati ma habasu, wanawajibika kwanza wawalipe kile chakula walichokuwa hawakuwapa. Shafahamu? Sisi hapa wakina mama wanaoneleka, inawezekana mke miezi 6, 7, 8 hajapata huduma ya mumewe. Kenda katika ofisi ya kadhi, kwenda katika ofisi ya kadhi, kaitwa mume. Mume anaitwa anajidai, mimi mke wangu nampenda, mimi mke wangu sitaki nimwache. Mimi ndo ushashindwa kunihudumia, mimi nitakuhudumia. Anasema hivyo. Miezi 8 ishapita, hujaniletea chochote. Mimi nakutaka bado mke wangu, mimi siwezi hivi. Sasa inakuja agizo, kwa mfano, kama unitaki basi nirejeshee changu.
Ushafahamu? Au kama mahakama ikasema basi kama ushamshindwa mume, maana yake wewe ndio utakuwa unataka uachwe, kwa hivyo itabidi umlipe mahari, ujihulu. Sasa wale wanawake huwa wanalipokea hilo, mi niko tayari kwa manyanyaso na mateso, niko tayari kumrejeshea vitu vyake. Wanaonewa, na wanaonewa kwa sababu ya wao wenyewe kushindwa kuelewa. Mzigo ushaliwa, alafu vitanda na magodoro urejeshe, maana yake nini? Ushafahamu eh? Hakuna haki hiyo. Chakula kashindwa kuleta mume, la kufanya hakuna matatizo, mimi nitajihulu, nimekubali, lakini kuna miezi 6 huyu hajaniletea chakula changu. Ushafahamu eh? Hajaniletea chakula changu, na huu ni wajibu wake, na hii ni haki yangu, na hii mimi namdai. Kwa hivyo kadhi, nataka unipigie hesabu kwa maisha ya leo, chai ya asubuhi, chakula cha mchana mpaka jioni, iwe shilingi ngapi mtu kumpelekea mkewe? Ushafahamu? Leo ukiambiwa 15,000 umependelewa eh? Au sio? Umependelewa, basi atakwambia tu kila siku moja 15,000, mwezi una siku 30, zitakuwa shilingi ngapi eh? Nipigieni hesabu haraka haraka eh? 450,000 eh? Sasa mwezi 450,000, miezi 6, pigeni hesabu. Kwa hivyo yeye anataka kulipwa kigodoro chake cha shilingi 200,000, kumbe yeye anadaiwa milioni 3. Umefahamu eh? Sasa mwanamke na yeye akomae hapo. Na kwa bahati mbaya tunashindwa kuwasaidia hata sisi tunao baadhi ya tunaosimamia yale mambo. Tumefahamiana eh? Sahihi. Kwa hivyo kwanza sio tu wawaache, anasema Omar wawape na zile gharama zao walizokuwa hawakuwapa huko nyuma, sio wawaache bure. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa bwana Mtume, faqala ya Rasulallah indi dinarun, alhamdulillah, Mungu amenipa dinari mimi, nifanye nini ya Rasulallah? Qala, Mtume akamwambia basi anfiquha ala nafsika, hiyo inakutosha mwenyewe, nunua chakula uipe nafsi yako ule. Qala indi akhar, kama Mnyamwezi vile, indi akhar, na dinari nyingine ya Rasulallah, si ungesema ninazo mbili tu. Ushafahamu eh? Kuna Mnyamwezi alikwenda dukani kununua sukari kilo 5. Basi kamwambia mwenye duka, nataka sukari kiasi gani? Kilo 1. Akampimia kilo 1. Baada ya kumtilia katika mfuko, na nyingine akapimiwa ya pili, na nyingine. Yeye anadhani kule kupima kilo moja moja kule atapata, mpaka mwenye duka akamwambia ebo, umefahamu? Sasa ndio hivyo. Asema anfiqhu ala nafsika. Qala indi akhar, na nyingine mimi. Qala anfiquhu ala waladika, hiyo wahudumie watoto wako eh? Qala indi akhar, ya Rasulallah, inna nyingine. Qala anfiquhu ala ahlika, mkeo. Qala indi akhar, nayo nyingine. Qala anfiquhu ala khadimika, hiyo sasa muhudumie mfanyakazi wako. Qala indi akhar, akasema Mtume hapa zitafika 100 hizi. Akasema anta a'lam, wewe sasa unajua nani umhudumie. Umefahamu eh? Ama bwana Mtume alikuwa mwalimu bora jamani. Wa an Bahz ibn Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhum qala qultu ya Rasul Allah man abarru, nani nimfanyie wema namba moja? Abarru, nani nimfanyie wema zaidi? Qala ummaka, Mtume akamwambia mama yako ndo wa kumfanyia wema zaidi. Qultu, nikamuuliza tena, thumma man, anayefuata ni nani? Qala ummaka, mama yako. Nambari ya pili anafuata tena mama yako. Qultu thumma man, nikamuuliza mara ya tatu, kisha anafuata nani? Qala ummaka, Mtume akanambia mama yako. Qultu thumma man, nikamwambia tena baada ya mama kwa mara ya tatu. Qala abaka, kisha tena baba yako, nafasi ya nne. Thumma al-aqrabu fal-aqrab, kisha tena utakwenda kwa ndugu wa karibu kama dada, kama kaka, utakwenda katika utaratibu huo. Lakini tumuone mama ana nafasi ya kiasi gani, eh? Tusije tukabenwa na ahali zetu mpaka tukafika wazazi wetu, hasa mama, tukawa hatuwapi haki zao na nafasi zao, eh? Mama ana nafasi yake. Mama umekaa tumboni mwake, mama amepata tabu, alikuwa hakuhudhuria harusini, alikuwa anashindwa kujirembua kwa baba, kwa sababu wakati huo anakulea wewe na kukunyonyesha, mikojo kila wakati unamwagia, wakati wa kula wewe ndio unapokwenda haja kubwa, anaacha kwanza kula, aende akakung'ute kung'ute nguo yake kinyesi, aikoshe, alafu anarudi tena kula. Mama alifanya kazi kubwa sana, pamoja na baba alifanya jukumu la kutafuta chakula cha kukuletea wewe ukue, lakini mama ana nafasi kubwa amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Darasa letu kwa leo insha Allah litasimama hapo, na wakati umekwenda sana. Katika wiki ijayo Mungu akituwafikisha, tutakwenda katika babul hadhana, mlango mzima au wa suala zima la ulezi. Hadhana, kulea, nani mwenye jukumu la ulezi? Mlango wa hadhana, na huu insha Allah tutakuja kuusoma katika wiki ijayo, eh? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.